Sheikh Anwar, watolee salamu Waislamu, wewe toa salamu tu alafu kaa.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nampongeza shekhe wangu ambaye ni mwalimu wangu. Mimi ni graduate wa University of Nairobi na niko na degree in Bachelor of Commerce. Nime specialize na finance, at the same time nimefanya Bachelor in Business Management, nika specialize na accounts the East Africa University kule Nairobi. Mzee huyu ni mwalimu wangu na zawadi ambayo shekhe wangu umepewa hii kwa nje inafanana na nini? Ukiangalia kwa mtazamo wa nje, mkiangalia kwa nje inafanana na nini? Mushaf. Hii ni moja katika tricks zinazotumika kuwahadaa Waislamu wadhani kwamba hii ni Qur'ani, na yoyote atakayeona hii, wewe umebusu. University of Nairobi imewekwa mpaka kwenye maktaba, watu wanafunzi hawajui ni nini, wanachukua wanasoma. Imekuja kwa lugha tatu. Lugha ya kwanza wameifasiri kwa Kiingereza, inaitwa The Holy Book, na sisi kule Nairobi The Holy Book tunajua ni tafsiri ya Kiingereza ya Qur'ani. Pili, wakatafsiri kwa Kiarabu wakaita Kitabul Muqaddasa, kitabu tukufu. Kisha ya tatu ni Kisomali, inaitwa Kitabu Quduska. Nje inafanana na Qur'ani, lakini ukifungua ndo kazi ipo ndani, si Qur'ani. Kisha isizidi zaidi ya hayo, wakaweka kamba kwenye Qur'ani. Muliona zile kamba za kukusaidia wewe na kukusahilishia unaposoma mahali umekomea. Wakaweka hiyo kamba tena yote mbili, wakakuwekea rangi ya green na ya yellow. Sasa nataka nifungue nisome msikie, ama nisisome? Balaa iko hapa. Kuna sura wanaita Suratul Marcos. Sijui sasa kwenye Qur'ani Suratul Marcos sijawahi kuiona. Kisha wakaweka nakshi hapa. Nakshi hii wameitoa ndani ya Qur'ani. Mfano ikiisha Suratul Baqara inaanza Suratul Imran. Kule juu kuna nakshi imeandikwa Suratul Imran number 3. Ama sijui kama mliona kwenye Qur'ani. Hiyo hapa sasa. Wakaiweka hapa, wakaandika Suratul Marko na isoma sasa, sikilizeni. Ama nisisome?
Soma.
Hii ni ya Kisomali, naisoma kwa Kiswahili na Kisomali ni tafsiri. Inasema hivi, hii ambayo inafanana na Qur'an ndo naisoma. Haina bismillah. Inasema bilowgi Injilki Isa Masih oo ah wiilki Allah. Wanasema hii ni mwanzo wa Injili ya Isa Masih, na ndiyo jina iliyotumika ndani ya Qur'ani, tunamjua kwa jina ya Isa al-Masih, ama sio hivyo? Wametoa ile jina Yesu na Jesus, wakaweka Isa al-Masih ili tu anayesoma ajue hii ni Qur'ani. Kisha wakaongeza kufru, wakasema oh ah wilki Allah. Wanasema huyo Isa Masih ni mtoto wa Allah. Mtoto wako umempeleka shule, anasoma hii kwa lugha ya Kiingereza akidhani ni Qur'ani. Kesho akija hapa msikitini atamuuliza imam, kusoma kwangu Qur'ani na nikumbushe yule firstborn. Yani firstborn kwa Kiswahili mnasemaje? Mzaliwa wa kwanza wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Ndo kinazaza sasa. Sasa isitoshe hiyo, sisi tulifuatilia kwa nini imefananishwa na Qur'ani, tukaenda mpaka mahala panapotoka hii kitabu, na itakuja mpaka ya Kiswahili. Kama imekuja ya Kisomali, ikaja ya Kiingereza na ikaja ya Kiarabu, watashindwa ya Kiswahili? Wataileta na watu watasoma wakidhani ni Qur'ani, hasatan wale ambao hawajawahi kusoma Qur'ani. Wanasema cover and inside design used with permission. Wanasema cover ya nje na design ya ndani, hata kama tutaweka maneno ya Kiarabu, used with permission. Nini maana ya permission? Permission maana yake nini? Ruksa. Maana yake tunayo ruksa ya kuifananisha na Qur'ani na Waislamu wachukue hivyo hivyo. Maana yake kamili ni kuwa kuna juhudi inafanyika mtolewe katika dini. Juhudi hizo lazima mjue na mapema, ili tu uepuke hizi juhudi wanazozitumia kukutoa katika dini. Juhudi yenyewe anayepambana naye ni Profesa Al-Habib Sheikh Athman Mazinge. Nafikiri mimi nimemalizia hapo, lakini nataka neno niongeze, nikae.
Hii ni afadhali. Wameleta sasa sura kabisa inasomwa inayofanana na Qur'ani, sura kabisa 114. Na sasa hivi kule Kenya baadhi ya universities kwenye WhatsApp groups zimeanza kuenea na watoto wengine washaanza kuhifadhi. Wameleta suratu Dajjal, ni mashairi ya Kiarabu inasomwa tajwid, kisha mtoto wako huja muhifadhisha Suratul Qaf, akisikiza hii atadhania ni Qur'ani. Wametengeneza sura inaitwa Suratul Angelina, niko nazo zote hapa. Wametengeneza Suratul Corona, ndo sura ya mwisho hiyo, Suratul Corona. Sasa nakuwekeeni msikie, hii ni tahadhari tunawapatieni, msome dini yenu, muhifadhi kitabu ya Allah. Msipohifadhi mtaletewa vitu, mtahifadhishwa mkidhani ni Qur'ani, kumbe siyo Qur'ani.